Al Amnu TV.
Ndugu mtazamaji wa Amigo TV, Al Amnu TV, Rais TV Nur Islam, mashallah, hiki ni kipindi kidogo tu ambacho mashallah tunazungumza kuhusu maandalizi ya msafara kujielekeza kwenye kongamano kabambe sana katika nchi ya Tanzania, sehemu ambapo inaitwa Kigoma, na ndio itakuwa mara ya kwanza kabisa Al Amnu TV na Rais TV na Amigo TV kushirikiana katika jambo kama hilo la kheri inshallah, na mengi zaidi tutapata baadaye.
Al Amnu TV.
Mwakeye, Mwakeye, mlimo chane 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 chane. Ni kwa mara nyingine tena na tena, Umoja Makundi wa Tuma Salam Tanzania UMASATA mkoa wa Kigoma unawaalika Waislamu wote nchini na nje ya nchi kuhudhuria kongamano kubwa kabisa la nne, kongamano la kidawa litakalofanyika tarehe 10 mwezi wa 9 2023 siku ya Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni, ni katika viwanja vya shule Manara Primary iliyopo Ujiji Kagera sokoni. Na wale wote walio nje ya mkoa wa Kigoma na nje ya nchi wote tunawaalika tena bila kukosa. Lakini kikubwa zaidi, mashehe mbalimbali watakuwemo, akiwemo Shekhe Nasoro Mziba kutoka Kongo, Shekhe Zuberi Bizimana kutoka Burundi, Shekhe Shamsin Ilmi kutoka Iringa, Shekhe Hamza Mansur kutoka Mwanza Tanzania, Shekhe Ibrahim Twaha kutoka Morogoro Tanzania, Mji Kasoro Bahari, Shekhe Saidi Faraji na Shekhe Hassan Idi Kibura kutoka Kigoma. Chakula na malazi vitatolewa bure kwa wageni wote kutoka nje ya Kigoma. Safari ya kuelekea Kigoma itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 9 2023. Wasiliana na mratibu wa safari 0715827337 0627531326. Waislamu wote mnakaribishwa. Maadili bora katika jamii ni maadili ya Kiislamu. Tukutane Kigoma ni muji.
Al Amnu TV.
Ndugu mfuatiliaji wa Amigo TV na Rais TV na Al Amnu TV, bila shaka hapa na ndugu yangu ambaye anawakilisha Amigo TV. Karibu ndugu yetu.
Kwanza nitoe shukrani kwa kuweza kudiriki katika Umoja wa TV hapa katika maandalizi ya kuweza kudiriki katika kongamano litakalofanyika Tanzania mkoa wa Kigoma. Katika maandalizi naweza nikasema kwamba katika jambo la kheri lolote lile kama Amigo TV kwa upande wake, kwanza kwa ufupi, naweza nikasema tunakuwa tuko tayari muda wote ule, na isitoshe hivi tuko katika Umoja wa TV na imani, siwezi kusemea kiupande wangu tu peke yangu, naweza nikasema kwa upande wa sisi wote tunakuwa tupo tayari kwa kila muda katika jambo lolote lile la kheri. Niseme faida zinazopatikana katika Umoja wa TV, cha kwanza tunakuwa tunaitangaza dini ya Allah. Na cha pili naweza nikasema katika kusaidizana kuna mambo mengi katika TV, kunakuwa urahisi wa kazi cha kwanza, na isitoshe tunaenda katika nchi geni yenye naweza nikasema ndio mara ya kwanza tunadiriki pale katika kongamano hilo. Naweza nikasema inaweza ikatuia kwanza urahisi na pia ni jambo lizuri sana katika kushikamana. Wanaohitaji kwanza cha kwanza kusafiri nasi ama kujiunga nasi katika msafara huo, bado nafasi zipo. Nafasi bado zipo. Isitoshe tu siku zinazidi kwenda, naweza nikasema tarehe ya mwisho tumekuwa tumepanga kama sisi waandalizi wa TV hizi Umoja, tumejiunga kwamba tuweze tukaondoka na watu watakaoshirikiana nasi. Tarehe ya mwisho tulikuwa tumepanga ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 9 ndio iwe tarehe ya mwisho ya kujiandikisha, na kama jinsi ilivyoongelewa katika kongamano, malazi na chakula ni bure. Cha kuongezea labda niseme kwa wale wanaohitaji kujiunga nasi, wazidi tu kufuatilia vipindi vyetu katika channel zetu. Kuna Rais TV, Nuru ya Uislamu, kuna Al Amnu TV pia na Amigo TV. Nafikiri maandalizi yote na ratiba zote za mikakati za kuweza kufikia katika kongamano ima Na mikakati yote ya kuweza kusafiri yote ipo katika channel zetu, na kwa mengi zaidi wasiliana kupitia namba hizo zenye unazoziona hapo katika channel zetu hizo.
Al Amnu TV.
Mashallah, tumesikia mengi, basi acha tuzungumze na mwenyeji wetu katika mji wa Kigoma inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shekhe wangu, mjambo huko?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, sijui nyie mnaendeleaje?
Pia nasi tujambo, alhamdulillah. Ni katika yani umoja wa TV hapa nchini Burundi, Bujumbura,
Naam. Ndio.
ikiwemo yani Amigo TV, Rais TV, Al Amnu TV. Tunapendelea inshallah, kwa sababu ya muda ni mfinyo sana, utujuze kuhusu yani maandalizi ya kongamano ambalo inshallah fi amanillah fil mustakbal tarehe takriban 10 mwezi huu mwaka huu ambao tumo, mashallah, kama mjiandaa vipi huko? Naam.
Asante. Kwa niaba ya ndugu zangu wana UMASATA, maana tunapozungumzia UMASATA tunamaanisha Umoja wa Makempu ya Watuma Salamu ambao tumeandaa kongamano kwa mwaka wa 4 sasa.
Naam. Mashallah.
Tuna utaratibu wa kufanya hivyo.
Naam.
Tunawajuza wapenzi wasikilizaji na watazamaji ambao wanatufuatilia hivi sasa.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Ndimugwanko Mahmudu Kamana, ndio katibu wa umoja huu hapa mkoani Kigoma, lakini pia ni msimamizi mkuu wa maandalizi.
Naam.
Kwa sasa tunataka kuwajuza maandalizi ya hivi sasa yanakwenda vizuri kwa kiasi chake, na kinachosubiriwa sasa ni siku tu kutimia na tarehe ambayo imepangwa, na mpaka sasa tunavyozungumza sisi tuko tayari kupokea wageni
Mashallah. Bana, network mbovu.
na wasaa kama tulivyopanga.
Naam.
Tunataraji kuwa vizuri kama tulivyopanga. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwajuza wasikilizaji na watazamaji ya kwamba tunaendelea vizuri, lakini tunawakaribisha sana katika mkoa wetu wa Kigoma ili waweze kushiriki nasi katika kongamano hilo ambalo tumekuwa na kawaida nalo, lakini pia tuna furaha kubwa sana ya kuwa kwa mara ya kwanza tunashiriki na ndugu zetu kutoka Burundi.
Naam. Mashallah.
Mara ya kwanza tulikuwa tunashiriki na mashehe, lakini kwa sasa hivi tuna taarifa ambayo tumeipokea kutoka kwenu kupitia umoja wa TV hizo za Kiislamu hapo nchini Burundi kwamba mmeandaa utaratibu wa pamoja wa kuja huku kuwashirikisha wadau wengine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni fursa ya kipekee, ilikuwa haijawahi kutokea tangu tunaandaa kongamano. Kwa hiyo tunatumia fursa hii pia kwa kushukuru sana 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 umoja wa TV hapo Burundi kwa kadhia au azma ambayo umeiweka ya kutuunganisha katika kheri na ndugu zetu katika imani, licha ya ukaribu wetu, lakini jambo hili halikuwahi kutokea.
Naam.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana wajisikie kama wako nyumbani na wala si hofu lolote. Sisi tupo kwa ajili yao, sisi ndugu zao katika imani, na watakapofika mkoani Kigoma wajihisi kama wapo Burundi.
Mashallah, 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 mashallah. Naam, shekhe wetu, Allah ulipeni kheri. Na kwa kweli nasi pia tunamwomba Allah tujalie tufike salama salimini huko, ili tuungane na mashekhe zetu pia wakamerameni wengine mashallah katika harakati za dini hizi, kwa sababu yadullah ma'al jamaa. Kwa kweli tukiwa na umoja kabisa katika jambo la kheri.
Naam.
Na ni kwa nini? Kwa sababu mbona wengine katika mambo ya upuuzi wana umoja? Sisi Waislamu mashallah inabidi nasi tuwe na umoja katika vitu vya khairati inshallah.
Sahihi. Na sisi tunaamini kwa niaba ya wenzangu, huu ni mwanzo mzuri wa kushirikiana, maanake tutakuwa na utaratibu wa kushirikiana. Leo mmekuja kwetu, lakini na sisi mkiandaa vya kwenu kwa hali ambayo mmetuonyesha, na sisi tuko tayari kufanya hivyo kwa nguvu na namna yoyote ile, inshallah.
Mashallah. Naam, alhamdulillah. Mashallah. Kwa kweli tunasema tena karibuni, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 8 hapa tu jujuzi hapa tulikuwa na kongamano kabambi sana, na baadhi ya makameramani wamehudhuria na wakashuhudia, maandalizi yalikuwa safi kabisa.
Yeah.
Aiwa, kwa hivyo alhamdulillah, pia tunatarajia kule kule patakuwa vizuri zaidi, labda itakuwa ni safi tena kushinda labda huku kwetu inshallah.
Yes, sahihi. Naam, inshallah.
Naam.
Basi kheri, inshallah tuwatakie majukumu mema na kutuasisitize watazamaji wetu waendelee kushirikiana nasi, maana wanaweza wakashiriki katika kongamano hili katika namna mbalimbali, aidha kwa kutuombea dua, aidha kwa kuchangia wanaosafiri na kuchangia vinginevyo.
Naam. Mashallah.
Kwa hiyo lakini kutufuatilia kwenye TV zetu hizo ambazo zinawakilisha. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi tunapenda kuwasisitiza.
Naam.
Anaweza mtu asijaliwe kufika, lakini asinungunike ala kuona basi kwa uwepo wake yeye kubaki Burundi, anaweza akashirikiana na sisi kwa dua au kwa namna moja ama nyingine pia.
Mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Innamal a'malu binniyati. Ni kabisa hapo ni ukweli Sheikh wangu. Kwa kweli Allah kulipeni kheri, na hivyo hivyo msichoke labda kutufuatilia vizuri, kwa sababu nia na madhumuni ni kuona tunasafiri kwa salama kabisa na tufike salama hivyo hivyo pia turejee salama inshallah.
Inshallah, karibuni sana, karibuni sana Kigoma.
Allahumma amin, Allahumma amin. Naam Sheikh, Allah barik. Na hivyo hivyo Allah tujalie sote tuonane katika pepo yake, katika huruma zake inshallah.
Allahumma amin.
Naam. Wassalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Al Amnu TV.
Naam, wapendwa watazamaji wa TV zetu hizi, kama tulivyomsikia ndugu yetu ambaye ni Ahmed na anawakilisha yani channel ya Amigo TV, na hivyo hivyo tumemsikia mwenyeji wetu ambaye anapatikana katika mji wa Kigoma. Mashallah, ni maandalizi haya kuhusu msafara wa kwenda katika kongamano kabambi sana, na kikubwa tu fuatilia namba zetu kwa mengi zaidi ili utajuzwa zaidi inshallah. Kama unapenda kujiunga inshallah katika msafara unakaribishwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Al Amnu